God have mercy upon us.
Can you hear me?
Nakusikia.
Okay. So nikuulize, mmesema shule Januari zinafunguliwa tarehe ngapi?
Aha. Tarehe 6.
Tarehe 6.
Yes bana.
Mbona?
Sasa sijui.
Tarehe 6 mbona?
God have mercy upon us.
Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4. Mnataka wanafunzi wakae wapi? Eh? Mnataka wanafunzi wakae wapi? Niambie.
Sina maneno, sina maneno.
Sawa. Sawa. Umesema zinafunguliwa tarehe 6?
Tarehe 6 sharp.
Tarehe 6 sharp.
Yes.
I, the new CS of education, I'm changing that tarehe 6 nairudisha nyuma.
God have mercy upon us.
So iko hivi. Exactly after kuvuka mwaka on January 1st.
God have mercy upon us.
Parent, nataka mpeleke wanafunzi shule kuanzia tarehe 2, tarehe 3 mwisho. Mwanafunzi wako akipatikana anaenda shule tarehe 4, huyo mwanafunzi atakuwa expelled for 1 year. So student, you have only 24 hours to pack your school uniform because school is kesho kutwa.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
So every student, msiseme mnafungua tarehe 6. We have changed that opening day to tarehe 2. Every student, tarehe 2 ni upate shule. You have enjoyed the holiday since November, December. Why? Mbona mnapeleka shule tarehe 6? Mbona? We, mbona? Niambie mbona?
Sasa mimi nitakwambia nini bana?
Niambie mbona mnapeleka shule tarehe 6? Na unaniambia hivyo.
Serikali imeamua.
Now I've changed that to tarehe 2. Every student to attend school from Thursday. And that's the final. Hakuna kitu kingine.
My Lord.
Mkose kwenda shule.
I wonder.
Mkose kwenda shule. I will ndawafukuza wote hii Kenya. Mwende msome Dubai. Niwapate shule kila mtu.
God have mercy upon us.
Na nimeenda. Nimeenda. Yo guys, link on my bio guys, tukuse case game. Tukuse case game wadau, case game wadau, case game.
God have mercy upon us.
How are you? How are you?
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
What type of playing is this? This is playing.
No.
Le monde part en couille.